Mama Bili, mke wangu, sijawahi kukuvunjia heshima hata mara moja. Kwa nini unapenda kunizalilisha mke wangu? Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unanizalilisha kiasi hiki? Eti Mama Bili, ni nguo gani hizo umevaa? Umevaa nguo za vijana wa sasa hivi. Mama Bili, ulivyokuwa mzee huwezi kuvaa nguo kama hizo. Ungekuwa ni kijana sasa, hapo afadhali tungesema hivyo. Basi hata kuna namna yake, ukiwa mzee unaweza ukavaa hivyo, lakini ukavaa na vitu vingine. Mama Bili, umekuja kuniaibisha, yaani iko kila kitu kiko nje, mke wangu. Ni kwa nini umekuja kunitafutia matatizo huko ofisini? Yaani ni mradi tu waniongelee. Unajua Mama Bili, nimetoka kwenye mkutano nije nimuone mke wangu. Kitu ambacho nimekutana nacho sicho cha kawaida katika macho yangu. Sijawahi kutarajia kama ningekutana na kitu cha namna hii. Mama Bili, ni wapi ambapo nimekukosea mimi mpaka ukaamua leo ngoja kwanza huyu mwanaume nikamzalilishe huko ninakwenda? Ukaongoza
Baba Bili, unaongelea heshima ipi? Baba Bili, si ndo hao kina Hadija wanavaa kama ninavyovaa mimi. Ukiona hivyo vitu vyao vimekaa hapo nje ndo ambao unahangaika nao. Ina maana mimi mke wako, kwa sababu unaniona sasa hivi nimeisha thamani, ndo maana hata una muda na mimi, unaniacha huko unatembea na kina Hadija. Sasa hivi umeamua kumchukua hadi Pendo. Ni kwa sababu gani akivaa kisuruali kimembana kikashika vitu vyake, wewe kwako unaona ni burudani? Na mimi leo nikasema ngoja na mimi nivae nipite hapa wanione, waseme hata yule mke wake pia anajua kuvaa kama vijana wa sasa. Baba Bili, Baba Bili, wewe ndo ambaye umeleta matatizo yote mpaka mimi nikavaa hivi. Sasa Baba Bili, sikia nikwambie, waite wafanyakazi wako wote hapa waje wanione, wamwangalie jinsi ambavyo nilivyopendeza leo. Nimekuwa kama kina Hadija, kina Pendo, nimevaa nguo za kisasa. Si wanaita nguo za kisasa hizi, ama kuna nguo nyingine ambazo wanaweza wakaita nguo za kisasa? Baba Bili, sikiliza nikwambie, hizi nguo unazoziona hizi ni nguo nzuri, hata wewe unazipenda. Leo
hivi mke wangu, umechanganyikiwa. Mama Bili, umechanganyikiwa. Hicho kichwa chako ni salama kabisa. Mama Bili, mke wangu, Wewe ni bibi wa wajukuu, sio mtu wa kuvaa hivi kama kina Hadija. Kina Hadija ni watoto wadogo. Sikukwambia kwamba nilimpenda Hadija eti kwa sababu alivaa nguo za kuacha utupu, nguo za kufedhehesha. Hapana, nilikwambia kwamba mimi nilimpenda Hadija kwa sababu ya akili yake, kwa sababu Hadija alijitolea yeye mwenyewe kunipenda na alikuwa ananijulia Hadija. Hadija aliniheshimu, sio kama wewe nikija nyumbani unanigombeza. Hadija hawezi kuvaa na uzalilishaji namna hii. Mama Bili, Pendo nimempatia kazi, sio mke wangu, ni mke wa mtoto wangu. Nina heshima.
naona sasa maneno yamebadilika. Amevaa Mama Bili anajizalilisha, wakivaa kina Hadija nguo ni nzuri zinavutia sana. Baba Bili, wacha unafiki, wacha unafiki. Huko kwa Mungu utafika umechoka sana Baba Bili, kwa sababu unabadilika badilika kama kinyonga. Nimevaa sasa nije nikufurahishe mume wangu, si wanasema wanamfurahisha mume wake. Sasa hivi unaniambia Hadija eti alikuwa akusumbui? Hadija alikuwa anakuchukua, anakupokea vizuri, unakaa vizuri, unaishi vizuri. Ina maana mimi Mama Bili ndo nimekuwa kichwa ngumu. Mama Bili nimekuwa kichwa ngumu, yaani naongea asubuhi mpaka jioni, naonekana ni kwamba hata sitaki ukae huko nyumbani. Baba Bili, Baba Bili, hebu sikia aibu Baba Bili. Nimejitoa kiasi gani katika maisha yako? Umewahi kufikiria hata huyu mwanamke amejitoa namna hii? Basi hata nimjengee bangalo la kumfaidisha, nimkabidhi mke wangu. Unawajengea mabangalo kina Hadija, wanavaa visuruali vya kupana, hiyo kitumbua inakaa hapo nje, na wewe ndo ambao una
Hivi nikajua wewe ni kaka mstaarabu. Yaani unakuja na mama yako ofisini kweli kavaa namna ile? Unashindwa kumshauri mama yako kwamba sehemu anayoenda inabidi avae kiheshima? Anakuja kumtia aibu bosi. Na wewe ukaongozana naye mamako kweli kavaa vile? Ulishindwa kumshauri? Eh? Huko barabarani mmepitaje? Nashangaa sana. Unajua unaonekana kijana mtanashati. Na ninavyojua kwamba wewe unampenda mama yako. Sasa imekuwaje vile? Mbona amekuja kudhalilika ofisini? Yaani kana kwamba yani yuko kama sijui nini, yani chupio sijui umeivisha nguo, mimi hata sielewi. Vile vikalio basi utasema vichenza viwili ukivimenya ukaviweka sehemu moja. Eh? Wewe mstiri mama yako, muonyeshe nguo za kuvaa, kashekuwa mtu mzima yule, katoka kwenye soko, soko tumebaki nalo kina Yorin. Eh? Mama yako hayupo. Uso wake unasoma saa 8 usiku. Anakuja kuvaa vitu vya saa 12 asubuhi.
Yaani wewe ndo wakumsema mama yangu vitakupeasi. Sikiliza nikwambie wewe, wacha maneno yako. Mama yangu kapendeza hata kuliko wewe. Eh? Ama ni hii cheni ya kufugia mbwa umevaa huko shingoni ndo unajiona sasa umependeza kuliko watu wote duniani. Wacha nikwambie wewe msichana, siku yoyote unapoona watu wanakuja kwenye ofisi zao unatakiwa uwe na heshima. Unajua sisi tunaweza tukafunga hii ofisi alafu mkafia njaa huko nyumbani kwenu. Eh? Wewe kitakopeasi. Yaani wewe ndo wakujidai kwamba wewe ni mrembo kuliko hata mamangu mzazi, si ndio? Hmm? Eti
Yaani unanifananisha na yule kikongwe mama yako? Naweza nikafanana na mama yako? Sikiliza nikwambie, uwe na adabu. Hii cheni unajua ni bei gani? Unajua ni bei gani ambayo nimenunua? Yaani hata usikie aibu. Ndio maana ukaweza kutembea na mama yako. Yaani mimi nifanane na yule kikongwe? Unaniita vikalio peasi. Sikiliza nikwambie wewe, kaka, huna adabu hata kidogo. Na ninashangaa bosi amekuwaje na watu wa namna hii nyumbani kwake akaweza kuvumilia. Ndio maana baba wa watu wanaota mvi, anakuwa na stress kwa sababu nyinyi hamumjali yule baba. Na wacha nikwambie, endelea kunitukana hivyo hivyo, lakini mimi ndo nitakuwa mama yako mdogo. Na nikwambie tu vizuri, nampenda bosi kwa sababu bosi ana upendo na sisi wafanyakazi. Na siku moja nikwambie kabisa, huyu unayemwita vikalio peasi ndo atakuwa mama yako mdogo na ndo utakuwa na heshima. Kijana, huna heshima hata kidogo. Nikajua wewe mtoto wa bosi sasa, hata mdomo wako ni mzuri, lakini kila nikikutana na wewe,
yaani baba alete jokeli ndani, jokeli alete kinyago cha kuja kututisha. Mama yangu mwenyewe ni mzuri, anawasha taa, yaani akionekana mwenyewe anaonekana mrembo. Akulete wewe akupeleke wapi jamani? Eh? Kwani unafikiri ni kipi ambacho nimeongopa? Hilo ni licheni la aina gani? Ni unataka kuniambia ni dhahabu sasa? Sekretari na dhahabu. Hilo dhahabu kubwa namna hiyo umelitoa wapi? Una mgodi? Eh? Nani amekununulia? Nani amekuonga? Unataka kusema mzee wangu amekuonga? Ah, mzee wangu ana tasti bwana. Tasti. Unaweza kuelewa? Tasti kwa kizungu tunaita tasti. Mm? Hawezi kukuchukua wewe mzobe mzobe tu akakupeleka wapi bwana? Yaani unamwona mzee wangu kama amekata ringi. Wacha nikuambie, mzee wangu kichwani kwake kuna akili. Hana matope, hajachanganyikiwa mzee wangu, anajielewa vizuri na akili yake inafanya kazi vizuri kabisa kuliko kitu kingine chochote. Utaniambia nini?
Mama, chakula tayari kimeshaandaliwa mezani. Seba amesema nije nikuite utoke huku ndani twende tukale. Mama, tunakusubiri wote na ni wewe tu umebaki. Na kama mama nilikukosea ule mchana, nisamee mama yangu. Mimi ni binadamu na huwa napitiwa na ninakosea pia. Nisamee kama mtoto wako. Haina haja wewe kuja kukaa huku ndani eti kwa sababu tumekoseana. Hii ni nyumba ya mtoto wako. Unaweza ukawa na uhuru kama nyumbani kwako, kwa sababu nyumba ya Seba ni ya kwako, wewe ni mama yake na yeye ni mtoto. Lakini mama, nataka nikwambie kitu. Usiniachanishe mimi na mme wangu. Mimi nampenda sana Seba, na maisha yangu bila Seba hayawezi kwenda kama yalivyo ya Seba hayawezi kwenda bila mimi. Mama, tuache tupendane, tuache tu. Mwangalie huyu mtoto alivyokuwa mnafiki. Yaani unanifuata nitoke huku ndani nikale. Nikale nini? Kitu ambacho umepika ukaweka huko sumu. Kama umekojolea huko kwenye chakula, nitaenda kula chakula gani? Sikiliza nikwambie, chakula pekee ninaweza kula hapa ndani ni kilichopikwa na Chiku na sio wewe, kwa sababu sikutambui. Eti nikusamee. Mnafiki mkubwa kabisa wewe. Yaani ukimwona Sebastian unavyojidai kama vile ni Mungu, sijui ni kitu gani, kumbe wewe mwenyewe ni takataka tu. Hebu nitolee uchuro hapa, mwanga mkubwa wewe. Mama mkwe, sasa tukale. Tukale nini? Takataka gani? Utasema sasa hata unajua kupika, wakati unapolocha polocha tu. Unapika matakataka, unapika mavitu ambayo hata hayawezi kulika. Kama sio Chiku anakaa jikoni na kupika kama mwanamke aliyesimama. Kwa unapika vitu gani? Ni vitu gani hivyo ambavyo unapika sijawahi kuviona hata mara moja? Huku nataka ukalishe sumu. Mlishe huyo Sebastian kwa sababu yeye ndo amezoea kula sumu. Lakini huwezi kunidanganya.